Litaka eneo la Mlima Kenya kupiga kura mwaka ujao bila kushurutishwa na kiongozi yeyote, akisema kwamba hatamwabudu kiongozi yeyote kukwea mlima. Rais aliyezungumza wakati wa hitimisho ya ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Murang'a alisema hakuna mtu yeyote ambaye ataamua nani atapigiwa kura katika uchaguzi wa mwaka 2027, akisema kwamba kazi yake na siyo ya matusi ya upinzani ndio ambayo itasaidia wananchi kufanya uamuzi katika uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Ikiwa ni ukamilisho wa ziara yake ya siku 2 kaunti ya Murang'a, Rais William Ruto alilenga shabaha yake kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua bila kumtaja jina.
Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Ciumbu.
Ruto aliyeandamana na naibu wake Kithure Kindiki akipuzilia ushawishi wa Gachagua mlimani kwamba ni yeye mwenye kusema nani atachaguliwa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027, huku Ruto akilitaka eneo la Mlima Kenya kutomwabudu kiongozi yeyote.
Sasa ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ati ndio nyinyi awaambie mnipigie kura. Mimi nataka niwaambie watu wa Sabasaba, magoti ni ya kupigia Mungu. Kunyenyekea ni kwa wananchi. Kura ni kuomba, sio lazima, na wananchi ndio wenye kusema. Ama si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama mtaamuliwa na mtu fulani? Nyinyi ndio mtaamua? Hebu nione wala anasema sisi ndio tutaamua.
Kuna siku umesikia mzee Kenyatta ama Kibaki ama Uhuru akijiringa ati yeye ndiye atatuamulia? Si walikuwa viongozi wetu? Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hatima ya mlima, hatima ya Murang'a, hatima ya Kenya na viongozi wa Kenya haitaamuliwa na mtu binafsi, itaamuliwa na Mungu mbinguni na kura ya wananchi.
Rais Ruto vilevile akitetea washirika wake mlimani ambao Gachagua amesema ni wasaliti na wanafaa kupigwa teke debeni mwaka ujao.
Watakuja hapa, mtawasikia, watakuja hapa, watakuja kutukana huyu mama. Oh, sijui nasikia juzi walikuwa wanasema huyu mama akuja anipikie huko Sugoi. Mimi niko na bibi bwana. Si ndio? Niko na bibi anaitwa Rachel, anajua kunipikia. Huyu amechaguliwa na hawa wananchi. Kama ni kupikia watu, atapikia watu wa hapa Maragwa. Ama namna gani? Na watu wawache kutusi viongozi. Hawa ni viongozi wamechaguliwa na wananchi. Ama namna gani? Wewe kuja sema sera yako, wachana na matusi.
Na umefanya vizuri kuniongelelea kusema we uko na bibi anakuweza na anakupikia vizuri, anaitwa Rachel. Mimi niko na mzee wangu na this is my hometown. Anaitwa Peter Njoroge Maua na ndio naitwa wa Maua. Sasa nikiambiwa nikuje Sugoi haki utaweza bibi wawili? Njoroge naye ataachwa na nani?
Najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto. Sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Ciumbu, Murang'a na Mlima Kenya wenye kuamua ni hawa wananchi, na wataangalia utendakazi wa kila mtu.
Rais alizindua miradi ya masoko katika eneo la Ciumbu, Sabasaba katika eneo bunge la Maragua, ikiwa ni miongoni mwa masoko 600 yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5, huku akisema serikali imewekeza shilingi bilioni 20 kwa miradi ya nyumba za bei nafuu kaunti hiyo na shilingi bilioni 6 za barabara. Kinyume na mwaka 2022 alipofanya kampeni na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua, injili ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya imebadilika, akijipigia debe kama mchapakazi na ambaye atatimiza ahadi zake kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Apollo Kamau, TV47, Sabasaba, kaunti ya Murang'a.